Hii ni Wasafi Media ikiripoti kutokea makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na leo ni Oktoba 12 mwaka 2021. Na wiki iliyopita Oktoba 10 mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliweza kuzindua kampeni ya maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Na kikubwa zaidi ambacho leo Chama cha Mapinduzi wameweza kupigilia msumari katika kile ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikizungumza. Na nikukumbushe tu, Rais alisisitiza kuhusiana na usimamiaji wa fedha ambazo zimetolewa na IMF takriban trilioni 1.3. Na leo ndicho ambacho Chama cha Mapinduzi wamepigilia msumari kwa kusema kwamba watahakikisha wanazisimamia fedha hizo ambazo zije kuwa manufaa kwa Watanzania. Hii ni W News ya Wasafi Media, mimi ni askari wa On Air. Huyu hapa Shaka Amdu Shaka anafunguka vizuri kuhusiana na hili ambalo limekujuza kwa uchache.
Nichukue fursa hii kuwahakikishia Watanzania na wananchi wote kwamba fedha hizi ambazo tumezipata hazitatafunwa na hazitatumika kinyume na malengo wakati chama hiki kipo madarakani. Atakayethibitika kuhusika kwa njia moja ama nyingine, kukwapua ama kuhujumu kwa njia yoyote fedha hizi, chama hakitasita kuzielekeza mamlaka zake za serikali kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya mhusika ambaye atabainika na vitendo viovu. Na hili wote mtakuwa mashahidi. Alisema vizuri sana Mheshimiwa Rais ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ndani ya nchi yetu, lakini kwa upande mwingine ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwamba anayetaka kuona Mheshimiwa Rais rangi yake ikoje ajaribu kuchezea fedha hii. Lile agizo lilikuwa ni kwa serikali, lakini sisi kwa chama upande mmoja pia lilikuwa ni kwa Chama cha Mapinduzi, sababu ndio ambao tunasimamia ilani ya uchaguzi ya chama. Kwa sisi tunatafsiri kwamba Mheshimiwa Rais ametoa mamlaka na kuelekeza kwamba chama kisimamie ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025. Na kwenye hili nataka niwahakikishie chama kitafanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Rais Samia na serikali anayoiongoza, kama ambavyo nimesema mwanzoni, amejipambanua vizuri sana. Amejipambanua kuhakikisha kwamba fedha hii inatumika kwa malengo ambayo yameainishwa. Tuendelee kusisitiza, fedha hizi sio sadaka kwa Tanzania. Fedha hizi zimekuja kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Hivyo Watanzania wote niendelee kuambia kwamba fedha yao hii ambayo Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kutoka na kuambia Watanzania kwamba fedha hii taifa limekopa, kitu ambacho kinahitaji ujasiri wa hali ya juu. Niwaambie wale wote waliopewa dhamana ya kusimamia fedha hizi, nirejee tena, fedha hii sio sadaka, fedha hii sio fedha ya mjomba. Fedha hii imekuja kwa malengo mahususi ya kuwaletea maendeleo wananchi upande mmoja, upande wa pili kuinua uchumi mmoja mmoja wa Watanzania. Niliwahi kusema miezi miwili iliyopita kwamba dhamira ya Rais Samia ndani ya kipindi kifupi cha uongozi wake ni kuona kwamba uchumi wa kipato kwa mwananchi mmoja mmoja unakwenda kunyanyuka. Kupitia hili tunampa kongole Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wanahabari, Chama cha Mapinduzi kimejipanga vizuri, na Chama cha Mapinduzi kupitia wizara ya inayohusika na masuala ya utawala bora tunaielekeza, kwa sababu wao ndio wenye jukumu la kutoa taarifa hizi na kufuatilia kwa karibu sana. Tunaielekeza kuhakikisha kwamba wanajipanga vizuri ili jambo hili liweze kuenda kwa mafanikio makubwa. Kufanikiwa kwa mradi huu ni kufanikiwa kwa Watanzania, lakini kufanikiwa kwa mradi huu ni heshima kwa taifa letu, kwa sababu tunakwenda kutekeleza mradi huu kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya miaka 6 ama 7. Hatukuwahi kupata mkopo mkubwa kama huu ambao unakwenda kuigusa jamii ya chini kabisa na unakwenda kunyanyua kipato cha mtu mmoja mmoja kwa njia moja ama nyingine.